Hebu kwanza kaka, unajua unazingua hivyo, unanitibia unaimba tu? Maana tulikuwa tumeanza tiba, unaona unaimba tu. Sasa sielewi hapa natibiwa au unaimbiwa nyimbo. Ujue mimi naumwa, afu naona kama unaniletea mazinguo. Mimi sikuelewa ujue.
Dada nisikilize, kazi yako sio ndogo. Umerushiwa jini.
Jini?
Ndiyo jini. Labda nikuulize swali. Siku mbili siku tatu hizi umegombana na mtu yoyote?
Ndiyo, kuna mtu nimegombana naye huko mjini. Na huyu mtu anaitwa Bijawa. Tena aliniambia kabisa, Nyangemba nitakuonyesha. Sio kama naota, yani hivi tunaonana uso kwa uso. Ananitishia na ananiambia nitakuonyesha na utanitafuta.
Sasa huyo ndo mchawi wako. Kwa hiyo hapa kuna kazi kubwa ya kuifanya. Inahitaji uvumilie. Lakini kila kitu kitaenda sawa. Umenielewa? Kwa hiyo niachie mimi. Mwana wa Alivelo haidantetemela we, mwana wa Alivelo haidantetemela, mwana wa Alivelo. Ukimwona mtoto mdogo mchape, ukimwona mtoto mdogo mchape, mchape, mchape mtoto mchape.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama.
Pita kakiangalie tu chumba hapo.
Ah, ndo hiki eh?
Eh, iko kwenye mlango wazi.
Sasa usinisahau sasa cha udalali.
Cha udalali? Udalali huo kwio? Wewe unataka udalali umo? Wewe hivi?
Wewe mpaka nimekuletea mteja hela hiyo.
Chumba kizuri.
Umekipenda?
Nimekipenda sana. Lakini mbona kuna godoro?
Ah, ondoa wasiwasi, lisikuchanganye hilo godoro. Hilo godoro la kwangu, chumba cha kwangu. Sawa. Kama ukiona linakugasi, wewe utaliweka chini ya uvungu. Lakini kama utaona linakupendeza, utaliweka juu, utakuwa mnezo mnezo kama Super Bangkok, unakuwa juu kwa juu mwali, basi wewe unajiachia, unalala la burudani.
Sawa, haina shida. Ehe. Kwa hiyo hapo kodi?
Ah, mi hapa napokea miezi 6.
Kakaangu, mimi naomba tu nipunguzie. Mwanzo nilikuwa na kodi ya miezi 4 tu.
Ah. Mambo sasa.
Mambo.
Poa.
Unaelekea wapi?
Mimi nipo zangu tu nazunguka zunguka kuangalia mazingira.
Oh. Inaonekana wewe ni mgeni katika hiki kijiji.
Wala hujakosea, kweli mimi ni mgeni.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kichenchebe.
Ah, Kichenchebe. Jina lako limechangamka sana. Yaani ni zuri.
Asante.
Unaishi maeneo gani huko?
Kwa hapa mpaka nikuelekeze. Umeona ile njia ile? Unanyosha nayo ile, ukifika kule mwisho utakuta kuna nyumba ina mlango alafu ina panzia nyeupe.
Ah. Karibu katika kijiji chetu.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Kitoi. Si jui naweza nikapata nafasi ya kuongea na wewe zaidi.
Unajua dada yangu, mimi napangisha chichumba kwa sababu mwenyewe nataka niondoke, niende Mwanza, nina shida. Umeona bwana, nimetiwa kazi huko. Sasa ndo maana nilikuwa nataka miezi 6, kwa sababu ukinipa miezi 6 mimi nitakuwa na hela, lakini ukinipa miezi 3 hapo nafuata nini na kodi yenyewe 30, si ndio? Eh?
Naomba unisaidie kaka. Yaani pokea tu miezi 4, afu hiyo miezi inayokuja nitakuwa nakupaga hata miezi mitatu mitatu. Nisaidie kakaangu jamani, nihurumie.
Nige. Nige. Maana nikisema nibishebishe itakuwa mbaya, na nikikuangalia unatia huruma. Ila sio tena mwende mkatangaze nyumba ile wanapangisha miezi 3 unachukua, miezi 4 unachukua. Hapana, nimekufanyia wewe tu na kwa sababu ya huyu bibi, kwa heshima.
Asante sana. Ehe, kwa hiyo hapo miezi 4 na kwa shilingi ngapi?
Hapo Ni 130,000 kama mahesabu yangu hajapiga vibaya nilivyosoma.
Baba ya nyumba leo unapenda hela. Inakuwa 120,000. Baba ya nyumba nataka kunikaanga. Aya.
Hii Diamond aliimba sasampa sasampa sasampa. Diamond alituimbia watu kama sisi tustuke, sio watu wenye hela, sisi maskini waliachina. Ndio maana ng'ang'ania katika miezi 6. Kwa sababu ile nyimbo sasampa sasampa.
Haya bwana. Na wewe naye utuliege. Shapata nyumba hiyo. Sio kama makelele kama kule. Sabufa juu, ugeni.
Na wewe mtu ndo kwanza tu nimefika unaanza kutoa madhaifu yangu. Tajirekebisha shoga yangu. Baba mwenye nyumba.
Kama nilivyosema shoga. Mambo ya mtarabu juu. Makelele makelele, unawasha kisabufa, masio theater, basi bu bu bu, kuna wagonjwa humu, kuna watu wanakilia sio timamu, wako nyumba hii. Basi basi sawa, niwaache jamani. Maana mimi mtu wa misele, ni misele juu ya misele, na nikishakuwa na hela kichwa cha chini kinachanganyikiwa.
Sofa. Shoga yangu nakuja.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Maana nilivyokuona tu nahisi kabisa moyo wangu na moyo wako kama umeanza kupendana.
Kutulia tena.
Sikiliza nikwambie kichemchemi. Mimi siishi mbali katika haya maeneo. Naishi hapo kona tu. Kama hautojali naweza nikasogea na wewe pale nyumbani tukapiga stori zaidi na nikaendelea kukuonyesha mji vizuri.
Lakini hatutachukua muda mrefu.
Hapana, sitokuchelewesha. Ni dakika 2 tunamaliza.
Lakini kwako sikuna embe?
Usijali, kila kitu kipo.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga mission, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, uulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani. Amini.
Mama, Labda nikuulize wewe.
na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nadanga nalewa mimi.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Yaani mimi nilikuwa najiuliza, unajua kila siku hivi vishimo shimo hivi vitobotobo hivi, ni nani kila siku anakuja katika maskani yangu na kujisaidia kuupa mbinyo? Kumbe ni wewe Ashura Kiuno. Sasa ulikosa sehemu ya kwenda kujisaidia mpaka uje kujisaidia hapa.
Nilishikwa na haja. Choo kiko mbali, nikaona mbona nije nijistiri hapa.
Unaleta uchaga. Maji ya shilingi 100, unaogopa kwenda kulipa 300 kwa lengo la kujisaidia, si ndio? Mpaka umeamua uchafue maskani yangu. Sasa ni hivi, umeona hayo mavazi uliyovaa mpaka chini, saa ya mkononi, na kama una simu pia, vyote unaviacha hapa. Sikuibii, ila ni faini. Naitwa mtoza ushuru.
Sasa hiyo faini gani? Hata mahakamani hakuna faini ya hivyo. Faini nivue kila kitu changu nikupe kweli?
Mimi naamini kabisa kwamba haujui sheria zote za mahakama, na hii ni mahakama ya kisera na peni za masela huwaga tupendagi kuongea sana. Yaani ukipaza sauti na kukanga mua.
Navua.
Vua kila kitu, usivue nguo ya ndani tu.
Sawa. Navua.
Wewe unavaa madini, mwenye madini sivai.
Navua, usipige. Navua.
Nimezaliwa Tanzania mwenzako na Tanzania sijawahi kuiona.
Navua. Navua.
Mwanangu uda madini anakuja, uda place madini hayo. Bora viatu unasikiliza nini? Yaani unamiliki rafiki yangu madini nini Tanzania? Mimi mwenyewe nimezaliwa Tanzania alafu sijawahi kuiona hiyo Tanzania. Ubambia mwanangu da place. Madini anakuja. Madini hayo. Shangwe hilo. Waoni huyo.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani. Amini na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri.
mama, labda nikuulize wewe,
Karibu sana, hapa ndo ninapoishi, na hata hivyo tungeingia ndani.
Ndani tena? Hapana, uliniambia kwamba nije kupaona tuongee kidogo. Mi nadhani hata hapa panafaa kuongelea.
Kichenchede, kumbuka wewe ni mgeni wangu, itakuwa sio vizuri uje nyumbani kwangu alafu uishie nje. Isitoshe kitu kingine, kama itatokea amepita mtu akatuona sisi tuko hapa nje, itakuwa haileti picha nzuri. Kitu kingine pia, hata hizo embe unazozitaka ziko humu ndani.
Kweli embe zipo?
Kuhusu swala la embe, hata usiwe na shida, na sio embe tu, mpaka mapapai yapo. Yaani ukiingia ndani wewe mwenyewe ndio utajichagulia. Kuna dodo, kuna embe bolibo, kuna mpaka ndizi.
Mi napendaga embe sindano, manake mi ni jitu la
Ah, wewe unapenda embe sindano? Zipo kama zote, ila zinachoma hizo. Kichenchede. Tendo kale embe mama yangu.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani. Amini na tabia nzuri.
mama,
Kisofa jamani. Kwa ndo ni kweli.
Mambo dakika za jioni, yani umeng'ang'ania kweli naye kama mzizi wa roho. Ai, utantoa roho, ngoja nikupe tu. Ngoja nikupe tumalizane, utantoa roho. Haya. Ah. Dalali mkikoa kama nyie. Ndio mama dalali hawaendelee. Mbona mambo kibao.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama.
Kichenchede, ulikuwa wapi? Maana hapa sehemu zote nimekutafuta na uwezi kunidanganya, ilikuwa hapa nilikuwa sehemu zote nimekutafuta haupo. Hapa umekuja kwa ajili ya kuuguza, na ndio maana kwenye kikao walisema tufuatane na wewe. Wewe mtoto wa kike, dada wewe mtoto wa kike, utaweza kubadilisha nguo, unatembea, unakwenda huku na huku na huku. Ulikwenda wapi? Niambie ukweli.
Basi mjomba, taratibu, haina hata haja ya kufoka. Mi nilikaa hapa nikajiona mpweke, lakini nilipoingia ndani nikamwona mama, nikamwona kama vile ana uweni. Nikasema acha nitoke hapo ninyooshe miguu. Sijafika hata mbali, nikakutana na kijana mmoja akaniambia, wewe dada, naona sura yako ni ngeni hapa kijijini. Nikamwambia ni kweli. Akasema unaelekea wapi? Nikamwambia mimi nanyoosha miguu. Akasema usije ukapotea, ngoja mimi nikutembeze tembeze hapa uyaone mazingira ya kwetu. Na kama unavyojua tangu nilipofika tu nilianza kuvutiwa na mazingira ya hapa. Kwa nikaona ni jambo la heri, ndo akanizungusha zungusha we. Sasa nikaendelea kuzunguka, ndo nikaja sasa hivi nimerudi, ndo naona hapa nimefika hapa.
Pumbavu. Wewe umejia hapa vijana. Umetoka kule na tumeongea kwenye kikao, unafika hapa kwa sababu ya nini? Kumshughulikia mama yako. Leo hivi unaongea tena hata bila haya. Nilikuwa kwa kijana nitakupiga makofi. Usiletee habari hizo. Kama bangi ni kule, wewe na kaka zako mnavuta bangi, ukifika hapa akili.
Basi mjomba, nisamee, nimekuelewa, sitorudia tena. Ehe, mama ipo wapi?
Yuko ndani kule.
Nisamee mjomba wangu.
Tembea wana. Naletea ujinga hapa.
Mimi ujinga ujinga siutaki, ujinga kwa mama yenu huko. Yaani mtu akifika hapa amri moja.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani. Amini.
Ah, mama.
Ehe, wapi wa Ndunduru? Wewe mtoto mbona utulii?
Mama bwana, mimi naondoka, mimi naenda kwa bibi.
Kwa bibi gani? Bibi huyu unayemjua mimi ndo kufanya nini kwanza?
Mimi kelele yako bwana, wewe na baba jana usiku mimi sijalala kabisa, nimeshindwa kulala. Kwa hiyo naondoka, mimi naenda kwa bibi.
Mbona mimi na babako jana tujagombana? Wewe unazungumzia kelele ipi? Wewe mtoto usinipande kichwani. Rudi nyumbani.
Bwana, mimi naondoka zangu naenda kwa bibi.
Wewe Ndunduru, wewe usinipandishe kisukari wewe mtoto. Rudi nyumbani. Jamani, mbona hiyo? Hayo yote kataka baba Ndunduru jamani. Sasa kwa bibi yake aenda kusimulia nini? Kilitokea nini? Kelele gani jamani? Kasababisha mwenyewe. Wewe Ndunduru, ufunguo umeniachia wapi? Kataka mwenyewe.
Hivi ulikuwa wapi Kichencheni? Mpaka mjomba wako ananibadilisha nguo kweli?
Mjomba ndo amekubadilisha nguo?
Unashangaa nini? Ulitaka nibadilishe nani na wewe ukuwepo? Nilikuwa natakiwa nikaanze tiba. Nguo zimechafuka. Angenibadilisha nani?
Mamangu, kwanza naomba unisamehe. Halafu mimi nilipofika tu hapa nikaona haya mazingira, nikaona si rafiki. Nikasema hapa mamangu atakuwa anakula mihogo kila siku. Acha nichangamke. Kama unavyonijua mwanangu, damu haijalala. Nikatoka toka huko nje, nikalipata boya moja, nikalikamata. Nikasema oh, mimi sijui nauza mkaa. Nikasema hili ndo lenyewe sasa. Ndio nikaenda kudanga nalo huko, nimepata 3000 hapa, nikasema hii si haba. Mama yangu ataamka nayo kesho. Nimehapa baya langu mimi nini? Baya langu hapo nini mama?
Hebu kelele wewe. Wewe utakuja kuniua na pressure wewe. Yaani najuta siku nimekuja nayo huku. Ndio kilichokuleta huku. Wewe mtu mgeni unamjua nani huku? Ulienda kudanga naye nani wewe? Unamjua nani wewe?
Mama Chonde. Dada, wewe unaumwa, unatoa sauti kubwa. Nini shida?
Sio mwanao. Namuuliza ulikuwa wapi, ananiambia sio alienda.
Mama jamani, nawe una hata dogo.
Sikiliza dada. Hili wewe ndo msababishaji. Kwa sababu ulichokipanda ndicho utakachokivuna, na sio huyu tu. Watoto wako wote tabia hii inafanana. Alafu huyu nilimwita mimi kule nyuma nikaongea naye. Kwa hiyo hakuna haja kuongea naye tena Kichencheni. Na kuomba tukae na mgonjwa vizuri. Tusije tukamzidisha hali yake kutokana na upumbavu ambaye tutauleta wewe na mimi. Kwa hiyo sisi inatakiwa tuwe makini kumwangalia mgonjwa.
Jamani, kwani mimi si nimeshaelewa kila kitu? Mbona mimi nimekuwa mtu wa kusemwa wa kusemwa? Aliyo mimi nimeenda hata sijalala usiku mzima. Lakini mnaanza kunisakama sakama hivyo jamani, mimi nitachoka. Bora nirudi kule kwa kaka zangu. Najua hata kama hatuelewani, lakini nikifanya vitu vyangu wananielewa mimi.
Ha? Unasema hujalala hata siku moja?
Familia gani? Familia ina tabia gani?
Afadhali nimekukuta. Nimekuja hapa mara nyingi sikukuti. Na kupigia simu zako hazipatikani. Sasa leo nimekukuta hapa, nahitaji pesa yangu ya kodi.
Mama, sio kwamba mimi nina malengo mabaya labda ya kutokukulipa wewe pesa. Hapana. Jana nimekabwa nikaibiwa simu pamoja na pesa ilikuwa ndani ya simu. Kwa hiyo mama, mimi sina lengo libaya kwako. Mimi tu nina lengo zuri tu mama.
Wewe, masuala yako ya kukabwa wewe mimi ananihusu nini? Mimi mwenyewe hapa nilipo nimechanganyikiwa, nimeibiwa kila kitu changu. Sasa mimi hayanihusu hayo masuala yako kuambiwa wewe umeibiwa. Na ndio maana nimefuata pesa zangu kwako ili nikanunue vitu vyangu ambavyo nimeibiwa. Sasa hizi habari zako unazoniletea hapa mimi sikuelewi.
Mama, nipe tu muda mimi nitafute kazi.
Yaani unazungumza nikupe muda utafute kazi? Mimi nilijua unazungumza nikupe muda utafute pesa. Kwa hiyo mimi nikae mpaka upate kazi, utafute pesa ndio unipe mimi? Sikuelewi. Tena usinitanie. Mimi ninachotaka pesa yangu. Nisikize kwa makini. Nakupa siku hizo mbili. Leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu natimba maguu hapa. Na ukiona sura yangu hapa, pesa mkononi. Nadhani umenielewa eh?
Yeye mihayo ruru. Uyo ntuma nize kuno kuchora milimo. Yani nalekaga milimo Mwanza, nizaga kuno kurora milimo. Ha? Si bora hata ningebaki tu huko sasa Mwanza huko kwetu nikatega hata samaki, make kwetu huko Mwanza panasifika na samaki nyingi. Eh? Huku nimeibiwa hela, bado nimeibiwa na simu, bado na likoti tena linanisumbua mimi huku. Ah! Mimi nachoka. Nachoka kabisa. Sijui nifanye nini basi.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.